Karibu katika siku nyingine ya kipindi cha Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kubwa katika Yanga TV leo hii ni usajili wa wachezaji wapya wa Yanga kuelekea msimu ujao wa michuano mbalimbali. Pia tutaangazia ushiriki wa Yanga katika michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati maarufu kama Kombe la Kagame inayoendelea jijini Dar es Salaam. Mapema juma hili Yanga ilitangaza usajili wa wachezaji wawili, Heritier Makambo na Fiston Mayele, na kuwa usajili wa kwanza wa timu ya wananchi kwa msimu huu. Makambo ni mshambuliaji wa zamani wa Yanga Sports Club, amerejea tena kikosini baada ya kusitisha mkataba wake na timu ya Horoya ya nchini Guinea. Mshambuliaji raia wa Congo DR Fiston Mayele, yeye amejiunga na Yanga kwa mkataba wa miaka 2 na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Sasa mara nyingi tulikuwa tukiwaambia kwamba muda ukifika basi chakula kitapakuliwa. Sasa mpishi wetu ameshamaliza kupika na sisi tunakileta mezani kwa ili watu waweze kupata biriani safi.
Na
Hii ni biriani ya ngamia safari hii.
wanasema ni biliani ya ngamia. Hakika wanasema siku zote ukijikwaa unaangalia pale unapojikwaa na mambo yanasonga mbele. Waliangalia, walitamani kutoa ubingwa lakini hawakutoa ubingwa. Walitamani kuchukua Azam Federation Cup ikashindikana. Sasa wakaangalia ni wapi walipoteleza. Engineer sasa anaangalia ni wapi alipofanya makosa yake, na sasa nataka kuweka mambo sawa sawa. Mimi ambaye niko mbele yako nikwambie hapa nilipo hapa, kila nikiangalia kushoto kulia naona kuna wachezaji moja matata sana. Hakika katibu, sasa nafikiri ndio wakati watu wote wanatamani kujua tunaanzia upande gani, tunaanzia wapi?
Yes, kabla ya kuweka hadharani kila kitu, labda niseme jambo moja tu.
Ndio.
Sisi kama klabu, usajili wetu wa mwaka huu tumeufanya kwa kuzingatia matakwa ya mwalimu, kwa kuzingatia mahitaji hasa ya timu. Kwa sababu unaweza ukasajili kwa sababu tu unataka kusajili au kwa sababu mchezaji fulani amezungumzwa sana ukasema basi na mimi nimchukue nimpate, lakini tumesajili kulingana na yale ambayo tunahitaji kwenye timu yetu na yale ambayo mwalimu ameshauri kwamba tusajili.
Kwenye mitandao labda.
Kwa hiyo kwa siku ya leo hii nitachukua fursa hii kufahamisha umma wa Tanzania, hususan mashabiki wa mpira, wale mapenzi wa mashabiki wa klabu ya Yanga, kwamba tumeshafanya sajili kadhaa za ndani kwa baadhi ya wachezaji wa ndani na baadhi ya wachezaji wa nje, na tunaendelea, kazi hiyo inaendelea kwa umakini mkubwa kama nilivyosema. Na kwa siku ya leo nitawatambulisha mbele yao hapa wachezaji wawili ambao mmoja ni kipenzi chao kikubwa, na kumekuwa na maswali mengi sana huko mtaani, anakuja Haji, imekuwaje, imekuwa vipi? Sasa leo ukweli unawekwa wazi. Lakini pia tumesajili striker mwingine kutoka DRC, anaitwa Fiston Mayele. Nitamtambulisha hapa mbele ya watu na mtapata fursa ya kumuuliza anajisikiaje kuwa katika klabu kubwa. Unajua klabu ya Yanga ni klabu kubwa, sio Tanzania peke yake, mpaka nje ya mipaka ya Tanzania, Afrika kwa ujumla.
Naam. Afrika kwa ujumla. Ndio.
Habari hii pia imekuwa kubwa sana pia kule DRC, na fursa hii pia watu wote waweze kujua kwamba ni ukweli kitu hicho kimekamilika, kwa sababu maneno yanasemwa ni mengi. Kweli ameonekana kwenye viunga vya Dar es Salaam, lakini je, amekuja kufanya nini? Yuko wapi?
Sawa sawa.
Kwa hiyo yeah, inaweza kuwa kwenye matembezi.
Pengine anaweza kawa kwenye matembezi. Si off season bwana.
Yes. Kwa hiyo hiyo utapata fursa ya kumtambulisha na baadaye tutatambulisha mchezaji mwingine pia ambaye yes, watu walikuwa wanamsubiri pia kwa hamu.
Haya bwana, tuanzie wapi sasa?
Tutaanzia kwa Mayele, tutamkaribisha hapa apate fursa.
Ndio.
Tutaonyesha pia contract yake, tutaelezea kidogo ni contract ya muda gani, na yeye atasema kwamba ana matarajio yapi na amekuja kufanya nini hapa Dar es Salaam, hususan katika klabu ya timu ya wananchi.
Ndio. Ndio. Asante sana Mayele. Sasa ni wakati wake wa kuweza kufika hapa, karibu aweze kutuambia. Basi Haji, ukae hapa kwa sababu huyu ndio mgeni wako. Naam. Nikukabidhi kijiti kwa sababu wewe ndo mwenyeji ili uweze kuendelea naye. Karibu.
Yes, kama mnavyoona tupo na Bwana Fiston Mayele. Ni mchezaji ambaye alifika siku mbili zilizopita na baada ya kufika tukasaini naye mkataba. Tumesaini naye mkataba wa miaka 2, kwa hiyo atakuwa katika klabu yetu ya wananchi kwa miaka 2. Kwa wale ambao wanafuatilia mpira wanajua ni mchezaji wa namna gani, wanajua kazi yake.
Naam.
Kwa hiyo na sisi tumemfuatilia kwa muda mrefu, kama tulivyosema, baada tu ya kuja coach Nabi, kazi kubwa ilikuwa inafanyika pia ni kufanya analysis ya nani anastahili kucheza Yanga.
Kwa hiyo tumemfuatilia kwa muda mrefu, tunajua uwezo wake na mwalimu ameridhika na uwezo wake, na tukaanza hizo jitihada za kumpata, na leo nina furaha kubwa sana kutangazia umma wa Kitanzania kwamba kipenzi chao bwana Mayele yuko sasa yes, ndani ya Wanajangwani, ni green and yellow.
Mayele ndani ya Wanajangwani.
Kwa hiyo mwakani watarajie makubwa. Ya wale ambao wanakaa viunga vya mbali na uwanja wa Taifa, na washauri watafute nyumba karibu na uwanja wa Taifa, manake ukichelewa tu, ukifika baada ya dakika 5 unaweza kukuta kashapiga hat-trick.
Eh?
Yes, kwa hiyo watu wasogee karibu na
Mayele naona anatabasamu, atakuwa na shauku ya kutuambia kitu. Karibu.
Asante, mimi nashikia furaha kufika ku équipe yetu ya Yanga et puis bananipokelea mzuri sana, nabambia ya kusema tapenda kufanya kazi vile tunaifanyaka kila miaka na ile maéquipe tunatoka, ile matimu tunatoka. Donc niko na furaha sana kuya ku Yanga.
Mashabiki wa Yanga unawaambia nini? Wana kiu ya kupata makombe na kila mechi wakiona wakiibuka na ushindi. Yaani kila mechi wanapata pointi tatu tatu. Ndio kiu ya wana Yanga. Kwako wewe, maana nini sasa ndio mnakuja kuwapa ile kiu walionao mashabiki wa Yanga?
Sisi mimi mitakombana, mamatch tutaanza kucheza kukombana kombana, njo yanzo pita bien parce que équipe timu yetu iko na maobjectif mingi, donc lakini banakuwa kututafuta tukwetu baunge mkono, équipe yetu ende mbele.
Wachezaji wenzako unaonaje tangu umewasili?
Wachezaji,
Wa Yanga. Au hujapata fursa ya kuingia kujoin nao pale kambini hata kupitia kuwatembelea?
mimi siyapata wakati ya kutembea,
Na hujapata wakati wa kutembea. Basi lakini matumaini yetu kwamba utafanya nao kazi vyema.
mzisikie,
Utafanya nao kazi vizuri, si ndio?
kazi itapita mzuri.
Haya, tukushukuru Haji, mwenyewe tumeyasikia aliyosema.
Yes, kama mlivyosikia, mlivyomuona, jambo la msingi tu wajue kwamba hatujatia mkono gizani. Hatujatia mkono kwenye kapu tukaibuka na yoyote. Tumefanya analysis za kutosha. Kwa hiyo sisi kama viongozi tumejiridhisha kabisa kwamba huyu ni mtu sahihi wa kuwa katika timu yetu, na mpira hauchezwi chumbani, rekodi zake zinafahamika. Video zake zipo kwenye mitandao, kwa kila mtu anaweza akajiridhisha ni mchezaji wa namna gani. Lakini almuhimu ni kwamba mwalimu ameona kwamba ni mtu sahihi kuwa katika kikosi chake, na kama nilivyosema tumesign naye contract ya miaka 2, kwa hiyo atakuwa hapa na sisi kwa misimu miwili ijayo. Na jambo kubwa la kuongelea pia ni mzoefu pia katika michezo ya kimataifa. Kwa hiyo tumeua ndege wawili kwa jiwe moja.
Yes.
Nafurahi sana kurudi nyumbani. Na nafurahi sana kwa kila wana Yanga wanampenda, the way wanampenda, na kila siku nilikuwa naangalia ile wao the way walikuwa wanamtaka kurudi hapo, na mimi nafurahi sana kurudi nyumbani.
Na wape tu kwamba matarajio ni nini, watarajie Makambo wa namna gani this time.
Hawa ni Makambo tu ya
Ndio unamjua.
ile wanajua. I'm the same, tutafanya kazi kama ambayo tunafanya kila siku. Tuna wish kufurahisha mashabiki kila wakati.
Haya, labda la kuongezea, Makambo, ulikuwa hapa ndani ya Yanga na ukaondoka, unarejea tena. Nini ambacho ulikiona tofauti na msimu uliopita ukiwa hapa ndani ya Yanga?
Mabadiliko ipo nyingi sana kwa timu sasa hivi. Objective ipo juu, ndo hivyo imeni push kurudi na kujenga tena na timu yangu.
Ni kipi kipya mashabiki wa Yanga na hata wale wachezaji ambao unakwenda kucheza nao, wapo ambao bado wapo ndani ya klabu baada ya wewe kuondoka na umerejea na utaendelea kuwakuta, na wale mashabiki wa Yanga wategemee nini kipya Kwa msimu huu ambao watu kilio chao ni makombe na ushindi wa pointi 3.
Unajua Yanga ni timu kubwa. Kila mwaka timu ina objective inacheza kwa kuchukua kombe. Ndio hii kitu ambayo kwa even this time ambayo sisi tumekuwa tunatafuta tu kupata kombe nyingi. Ndio hivyo kitu ambayo tumerudi kupambana kuchukua kombe wote tutapambana for that.
Wazee wa kujaza da Yanga Africans Kigogo Luhanga, Dar es Salaam.
Na sasa twenzetu tawini. Leo tumetembelea tawi la Yanga la Kigogo Luhanga, Kuala Lumpur, Malaysia. Hili ni tawi lililosheheni mashabiki kindakindaki wa Yanga. Mashabiki hawa wanazungumzia usajili wa Yanga uliofanyika mapema juma hili.
Tumesajili vizuri, tumesajili vijana wenye nguvu, wenye ari ya kucheza mpira da Yanga Africa. Mwaka huu lazima tuchukue kikombe, mwaka huu lazima tusonge mbele kwenye klabu bingwa. Kwa sababu gani? Tunajiamini, tuna kocha mzuri, tuna wachezaji wazuri, uongozi umekaa sambamba, tuna bonus za kutosha ndani ya klabu ya Yanga. Azam ametia mzigo kwenye yake matangazo, nyote mnajua. Azam ametia mzigo kwenye ligi mzima, nyote mnajua. Ukija SportPesa tutakaa nao chini na wadhamini wengine wote wa kutosha. Kwa hiyo mzigo upo wa kutosha. Safari hii lazima tuchukue ubingwa wa Tanzania bara, lazima tufike mbali kwenye klabu bingwa. Hiyo nawaahidi. Yanga oye! Yanga oye! Ah, mnaniangusha bwana. Mbona mko kimya? Bwana.
Kwa usajili wa mwaka huu kwa klabu yetu ya Yanga, kwa kweli tuna imani kubwa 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 mno. Kwa maana tutaonyesha kiwango kinachojitosheleza. Wachezaji wetu wana ari, wachezaji wenye kiwango wa kimataifa. Naamini hata klabu bingwa Afrika tunaweza kufika nusu fainali, hata fainali, hata tukachukua kikombe. Na hakika kabisa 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 kabisa. Na tawi letu la matokeo la Mabibo, tuko sambamba na viongozi wetu na tunahakikisha kuwa tutatoa ushirikiano kwa hali na mali. Yanga oye! Yanga oye! Mabibo oye!
Kwa asilimia nyingi, na tunajipa matumaini. Tumesajili vizuri na tunaendelea kusajili. Viongozi wamekaa na mwalimu, ametoa tathmini yake, ametoa mapendekezo yake. Kwa hiyo hata wachezaji wanaosajiliwa sio kwa kukurupuka au kwa miemko. Hao wenzetu hao maguruguja hao watuache kidogo, msimu huu wanalo. Tunajiamini. Kila mwananchi anaona wachezaji wanaoingia, wanaosajiliwa sio lele mama. Tunaenda kufanya kweli na itakuwa kweli. Ndani ya misimu miwili hawajatuweza kwenye ligi kuu. Mara 4 wamepigwa mara 2, sare 2. Kwa hiyo hii kitu itaendelea, lazima wachutame. Yanga oye! Yanga oye!
Mimi labda nitoe tu shukrani kwa morali kwanza ya mashabiki wetu na viongozi wetu kwa ujumla wa Yanga Da Africans. Jambo la kwanza ambalo mimi ningependa kuzungumzia, kwanza tunafurahishwa sana na usajili unaoendelea kuwepo ndani ya klabu yetu. Nafikiri klabu yetu sasa inakoelekea ni sayari nyingine. Hizi firigisu firigisu zote tulizofanyiwa hizi, nafikiri sasa na wao wenyewe wanajitathmini kwamba ubingwa waliouchukua sio tu kihalali kiuwanjani, wenyewe wanajua kwamba hizi ni firigisu walizotufanyia mpaka wakachukua ubingwa huu, lakini firigisu zao hizo mwisho wao umefika. Sasa hivi mwisho wao umefika. Msimu huu ligi Jangwani, FA Jangwani, wafanye wafanyavyo na kalumanzira yao imefika mwisho. Yanga oye! Yanga oye!
Sisi kwa sasa hivi hawatusumbui, yaani huwa tunalala usingizi safi kabisa, kwa sababu Simba tumeshamjeruhi kule Kigoma, katoka kama kwa dharura, lakini safari hii Simba sisi lazima tuondoke naye. Yule mnyama tunaosongo naye tumeshamuonja damu yake na tutarudi nyuma tena, tutaendelea kumtafuna yule mnyama mpaka atie akili.
Kwa sababu zile filigisu za kutoa 200 200 zile si tumeshazigundua tayari. Lakini kwa awamu hii usajili tulioufanya na tunaendelea kuufanya, kwa sababu kwanza kipesa uwezo tunao. Yaani mashirika yote yanayotambulika kimataifa yani tayari hapo kwenye Dar Young African. Kwa hiyo Simba ndio watoto wadogo tu. Kwanza kiumri sisi ndio wa kwanza kuzaliwa, hawatusumbui. Kwa hiyo ninachosema mwaka huu ni mwaka wao wa mwisho. Hivyo vikombe walivyonavyo sisi bado tunawadai vikombe 5 ili watufikie rekodi yetu, lakini hawajafika bado.
Scout ya Yanga mwaka huu iko makini. Kitu cha kwanza, scout ipo makini, haikurupuki kuchukua mchezaji ili mradi anasifiwa tu, bwana ni mzuri ni mzuri. Scout inafanya usajili yenye matakwa ambayo anaotaka mwalimu. Mwalimu kaacha propaganda zake kwamba nataka hawa na hawa, kasafiri. Kwa hiyo uongozi pamoja na scout unashirikiana kuleta wachezaji ambao walikuwa makini. Tuliwadanganya kwamba sisi tumemteka mchezaji, kumbe ile tu ilikuwa ni propaganda, yule alikuwa hayupo katika programu ya mwalimu. Sawa? Lakini sasa sisi tulivyoingiza kwenye 18, wameingia kwenye 18, sisi tumechukua mchezaji wetu tumeleta. Na bado usajili unaendelea. Kuna vifaa vingine vitashuka. Kuna vifaa vingine vitashuka. Tunamfuata golikipa wetu Burundi, tunamleta hapa. Tunamfuata mchezaji wetu midfield hatari kama Andrés Iniesta kutoka Kampala Uganda, tunamleta hapa Dar es Salaam Young Africa.
Mimi naweza kwanza kupeleka shukrani zangu kwa wadhamini wetu GSM kwa kutufanyia usajili wa kutisha na wachezaji walioletwa maana. Naamini kwamba kwa msimu huu 21-22 Yanga champion, na lazima ubingwa tuchukue, ni kawaida yetu, hatuna ulimbukeni wa ubingwa. Kwa hiyo wananchi, nafikiri kwamba tumeletewa furaha yetu, kipenzi wetu karudi, Itile Makambo, kipenzi cha wana Yanga, fundi gurugeta, mpira wa aina yote anapachika wavuni, na vifaa vilivyopo lazima Makambo awalize. Upande wa pili, mimi ningeomba wavumilivu, mwaka huu lazima watafute pa kutokea. Hii ndio Yanga, Dar es Salaam Young African.
Hatuogopi timu yote inayokuja, maana Simba wanatutishia sisi, lakini sisi tunaweza kusema kwamba sisi hatuogopi Simba, hatuogopi timu yoyote. Usajili wetu mwaka huu ni mzuri, tunawashukuru kwa kutusajilia wachezaji wazuri, na anawaambia washabiki wenzangu twendeni uwanjani.
Tutazame ushiriki wa Yanga katika michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, ambapo mpaka sasa imecheza mechi mbili na zote kutoa sare. Yanga ilianza kwa kutoa sare ya bao 1-1 na Nyasa Big Bullet ya Malawi wikendi iliyopita, bao la Yanga likifungwa na Waziri Junior.
Rabson Chiyedwa cheza na Miracle Gabeya, rudishiwa tena Chiyedwa anapiga chenga kwenye boksi. Anajiamini kupita kiasi, aendelee kujiamini vivyo hivyo, anaacha asiurushe yeye. Jimmy Ukonde Ninja Ukonde gonga kisigino kile, Ukonde Kahemela Adeyum Sale Ambundo Dickson Ambundo amechomeka ndefu ndani kumtafuta kule Waziri Junior, gonga kichwa kile, Waziri Junior Shentembo anawatanguliza Yanga mapema mapema tu dakika za mwanzoni. Cross ilionekana kama haina madhara hivi, kama mpira unakwenda nje, kipa alibaki kung'aa macho tu, mpira umekwenda kwenye nyavu, Yanga wakitangulia. Namkumbuka Watanzania walio wengi kuja hapa na UD Songo, wachezaji waliokuwa wanaonekana wasumbufu wasumbufu. Hivi ndivyo goli lenyewe lipigwa, mpira ule kama unataka kwenda nje, lakini kama amemtafia beki pale Paul Godfrey. Ukonde ameivuza kubwa ndani kule, kauzuri anakamata goalkeeper. Chiedo alichungulia ile janja mjanja huyu Jimmy Ukonde Julio, lakini kipa naye akawa mjanja kutaka kwenda nao mpira ndani.
Baada ya mchezo huo wa kundi A, Jumatano wiki hii Yanga imecheza dhidi ya Atlabara Football Club ya Sudan Kusini kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo Yanga ilipambana vilivyo Kuhakikisha inafanya vizuri, lakini hadi mapumziko hakuna timu iliyoweza kuona lango la mwenzake. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi sana, lakini hakuna timu iliyoweza kuona lango la mwenzake, na hadi dakika 90 zinakamilika, matokeo yalikuwa ni suluhu.
Linavutavuta muda. Yes, moja kamili ndio hiyo, na kabumbu ndo linaanza kwa filimbi ya mwamuzi kutoka Uganda William Oloya. Atlabara wakicheza na Yanga, kombe la Kagame kwa mwaka 2021. Jimmy Julio Konde, Waziri Junior Shentembo kaitwa nyuma ile. Chibada Umari, Chibada ameonyesha mashuti mawili, moja lilipiga mwamba lakini tayari kulikuwa kuna offside, na hili ni la pili. No. Watu wanataka namba huko juu, wamechoka kucheza under 20 kule. Kijana ambaye amekunjuka mashuti mawili, la pili kipa kidogo vidole viligusa mpira ule. Jimmy Julio ingiza ndani kule, gonga kichwa kile kana uzuri, kamata goalkeeper Lucas Indeche. Waziri Junior, Waziri Dickson Ambundo anaiweka kwenye njia kule, lakini anaikataa ile, anatoa nje. Mutawakili Abdul Karim Ambundo, Adeyum, Adeyum Sale ondosha kabumbu lile. Dala Haji Makapu kaipitisha nzuri tena kwa Ambundo. Dickson Ambundo kaiweka kwenye njia kule, Adeyum Sale ameingia ndani, nafasi ile kwa Yanga. Juma Mahadhi cheza na kamata goalkeeper. Shuti la pili ili anapiga Mahadhi, kipa anakuwa kwenye eneo sahihi. Lucas Indeche Lucheri anajua kujiweka kwenye nafasi sawa sawa pale pale, hakutaka kusogea kumtafuta tafuta mtu. Bado ngoma inaendelea kuwa ngumu. Ambia subiri wewe, ukiona kwa kimo hiki mpaka nimepewa beki wakati, shughuli naiweza. Makapu kaitanguliza watu washindane mbio, kajitangulizia mwenyewe ndani sasa Ukonde, lakini anawahi ile captain Steven Lawrence anatoa nje. Konde alijitangulizia. Ukonde JJ tumbukiza ndani huku Waziri Junior ameiweka ndefu kule kwa Adeyum Sale. Ade ameiweka tena ndani kule, Waziri Junior kwenda nje. Gonga kichwa kile Waziri Junior Shentembo, lakini kwa mara nyingine tena mpira unakataa lango.
Yanga sasa imefikisha pointi 2 katika kundi ikiwa imecheza mechi 2 na sasa imebakiza mchezo mmoja dhidi ya Express FC ya Uganda. Mapema juma hili, ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amepata msiba mkubwa wa kufiwa na mama yake mzazi Bi Pili Nasor aliyefariki na kuzikwa mkoani Tabora akiwa na umri wa miaka 69. Mama yetu amezikwa kijijini kwao alikozaliwa Katungulu, wilaya ya Urambo, mkoani Tabora. Tunawashukuru sana wanayanga wote wa Tabora mjini kwa kuwezesha mwili wa mama yetu kuondoka Tabora mjini, mahali ambapo mauti yalipomkuta, hadi kijijini kwao. Washukuriwe pia wadau wote waliokuwa bega kwa bega na mfiwa katika kipindi chote cha msiba. Huu ni msiba wetu sote wana Yanga, na sisi kama Yanga TV tunatoa pole kwa Hassan Bumbuli na familia yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe, hakuna kulala. Na sasa Yanga kumekucha.
Bada Umari Chibada.
Yanga daima mbele, nyuma mwiko.